Kuingia kwako kwenye sanaa ilikuwaje?
Ni marehemu MZEE Majuto ndo aliniona moshi huko na vumbi mpaka la utosi, akaniambia wewe una kitu.
Wewe ni mama wa watoto wangapi sasa hivi?
Wawili boss.
Unatamani watoto zako wakue kwenye makuzi ambayo ulikuwa wewe?
Of course mimi kama nimekuwa napigwa na mabapa ya panga, kwa nini nisimpige na bapa la panga yule mtoto?
Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Pili Kitimtimu?
Napenda. Bro, napenda na nikishapenda nalia kama bwege. Yaani mimi napenda kinoma noma. Yaani nikipenda ni yani mimi ni mjinga kwenye mapenzi.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview kutokea hapa Masauti Lounge Tabata, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo wasanii mbalimbali wa comedian wamekutana hapa. Lengo ni moja tu, kumsapoti Ringo, wengi wanamuita kama Macintosh, au sio bana, anakwenda kuoa. Imekaaje? Kaa na mimi. Mambo vipi?
Poa poa.
Zuka.
Mzuka kabisa.
Mbona sijakuzoea hivi kama umepoa fulani hivi?
Mimi nimepoa? Sijapoa, nichokoze.
Wa moto?
Wewe nichokoze kabisa, fire, fire bunny.
Kwanza kwa mtu ambaye hakufahamu, anatamani ajue jina lako ambao lipo kwenye vitambulisho vya kula, lakini pia atambue jina lako la kazi.
Naitwa Gladness Kifaluka. Jina lingine la kazi wanaita Tupili wa Kitimtimu. Mtoto wa watu mstaarabu, mpole, sina hata mambo mengi, matashishi sina.
Pili ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee?
Mzee Kifaluka. Hey, Wachaga unawajua? Yaani kwa mama ni wa kwanza, kwa baba wa tano. Unaona jinsi yani maisha kwanza yashavurugika. Sijui ni watano au wa kwanza, ila kwa mama ni wa kwanza, kwa baba ni watano. Wewe utachagua uamue mimi ni watano au wa kwanza.
Kwa hiyo ni mtoto wa tano kwenye familia ya mzee.
Kwa mzee watano, yes.
Watu wanakuambia bana, inawezekana huyu mtoto tangia anazaliwa akakamuliwa ndimu sana bana, kachachuka sana.
Jamani, amna. Sema mzee wangu ndo alikuwa tu hayuko sawa. Mimi ndo yaani mimi ndo mzee.
Sema hivi haiko sawa na maisha nini?
Uone hata miguu yangu imekaa kiume. Yaani sio sina chupa ya bia, mguu sio chupa ya bia bro. Unaona? Sio cha mzee Kifaluka hichi hapa.
Kamguu fulani kasoda.
Cha mzee Novida hii hapa.
Noma sana. Kuingia kwako kwenye sanaa ilikuwaje?
Ni marehemu MZEE Majuto ndo aliniona moshi huko na vumbi mpaka la utosi, akaniambia wewe una kitu. Kaambia kitu gani mzee? Akaniambia wewe una kitu. Kwa hiyo ndo akaanza kunionyesha kwenye masuala ya sanaa haya.
Marehemu Majuto.
Mimi alivyokuwa ananiambia bwana wewe unatakiwa uwe msanii nini nini au uwe mwimbaji nini nini. Kaambia fresh, ila kuimba wanaweza wakanipiga mawe, sijui kuimba. Labda niigize ile navaa mawigi nasema no, yes. Unajua ilikuwa zamani naona dada zetu wanaigiza wamevaa vimini huku. Kasema mimi nataka kuwa hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku ndo niko huku ni mchekeshaji.
Na siku ya kwanza ilikuwaje?
Siku ya kwanza kuigiza always huwa na confidence kwa sababu hata shuleni huko nilikuwa na uongozi. Kwa hiyo mimi kukaa mbele za watu na kuongea, kukaa mbele ya kijiji kwangu kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikaambiwa tu wewe ongea unachotaka ila usiangalie kamera. Nikaambia ndo hicho tu, nipeni action.
Action.
Nikawasha kubaba beki mpaka sasa hivi naliwasha dude.
Naweka tena action.
Mwanangu mbona unanizungua wewe? Action ya action ya nini hapa? Hapa ndo tunafanya mambo mengi menyewe au unahisi kitu gani? Au mpaka niweke vitu vyangu kichwani? Maana mimi mwenyewe nikiweka vitu vyangu kichwani na waka kinoma.
Na watu wanasema kwamba Pili Kitimtimu hawezi kutoka bana bila kuweka wigi kichwani.
Hey. Haiwezekani. Mimi ukiona nimeweka wigi ulikuwa nimetoka kwa mpenzi, nimetaka kuimpress. Nimetaka kuweka penzi langu ndimu. Ila mimi miaka yote sio mtu wa mawigi. Hata kwenye kitimtimu kama unavyoona. Kijora kwenye kwapa, mistari yangu miwili minne. Na mimi mwenyewe najibeba bosi. Mimi ndefu nyeupe ya Kichaga. Mimi mwenyewe yani niko sawa tu. Hata mawigi yangepigwa marufuku. Mimi ningetoboa.
Wewe naye ni mdudu.
Sio ududu huo, labda mimi mdudu sexy.
Sio ududu.
So ududu ule ule, mimi mdudu sexy.
Noma sana. Wewe Pili kama Pili, sasa kukutana na wenzako na kuunda kikundi cha Kitimtimu ilikuwaje?
Nilialikwa kuigiza Huba. Huba hiyo hiyo iliyoko DSTV. Kwa hiyo nikakutana na wasanii mbalimbali pale, tulikuwa tunapiga piga story, nikauliza kwani hii Huba inaenda wapi? Oh, inaenda DSTV. DSTV ni wapi? Mimi ni opportunist bro. DSTV pale fresh.
Nikaenda na mimi front. Nenda front, wakanisubirisha nini nini nini, nikasubiri kwa muda kidogo, nikawapa kitu ambacho idea niliyoko nayo ambayo ndio ya Kitimtimu. Basi from there wakaniambia kazi hiyo, lakini fanya na fulani fulani, ndo wakanipa Mboto. Kwa sababu Mboto enzi zile ndo alikuwa comedian ambaye wa moto sana.
Wa moto sana.
Kwa hiyo ndo nikaanza na Mboto, tukaenda, mimi ni producer, ni mzalishaji, nikawa niendelee kuwapa ndugu zangu nafasi, wakina Ringo, wakina Tini, wakina Mkojani, wakina nani, ndo tunakuwa, wakina Dulivani, wakina Masantula, bado tunaendelea kutoa watu.
Kuna kipindi Kitimtimu ilipunguza baadhi ya wasanii wakawa wanaonekana tena, wakaja wengine.
Kwa sababu Kitimtimu ni platform ambayo inaibua kila siku. Tukikaa na hawa wasanii kila siku, bosi wangu, kuna wengine wana vipaji wataonekana wapi? Na kama platform yenyewe ndo hii, afu tuanze kubana kama walivyokuwaga Bongo Movie, wakago watano tu, sisi ndo Bongo Movie, kumbe kuna watu kibao wanaigiza. Kwa hiyo Kitimtimu sio baguzi. Una kipaji, una discipline, unajua unachokitaka, Kitimtimu itakuchukua, itafanya kazi na wewe, itakupandisha hapo unapotaka, tutakuweka pembeni, tutachagua tena na mwingine anayekuja, tuinuane tuwe wengi. Babu, kwa nini tuwe wachache? Sisi hatuna roho hii.
Unamzungumziaje Dulivani kwenye Kitimtimu?
Ni kiungo, ni kiungo, ni kiungo, kwa sababu kama unavyojua Dulivani alitokea kwenye Instagram. Instagram unajua ni unajirekodi sekunde moja, sekunde mbili. Platform za kwenye TV unanyanyua mdomo unaigiza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 ya usiku. Kwa hiyo kwa jinsi alipotokea na mpaka sasa hivi alipo, yule ni kiungo na anacheza. Mnamjua Dulivani ni wa kiume, lakini karakta ya Dazua kishavaa lile ziwa na kile kijora, akianza kubadilisha sauti akiongea, wewe mwenyewe unasahau kumbe ni wa kiume. So anafanya vizuri.
Ringo kaingia kwenye Kitimtimu.
Kaingia, alikuwepo mwanzo, nikamweka pembeni, nikaendelea na wengine, sasa hivi nimemrudisha.
Na leo Ringo ni jambo lake ambalo limewakusanya comedian wengi sana, wanaonekana kushikana kwa namna moja au nyingine. Inasemekana anakwenda kuoa. Kwa nini imewagusa sana hii?
Mimi lazima iniguse kwa sababu mimi ni bosi wake kwenye Kitimtimu. Kwa hiyo lazima jambo lake niwepo, la ndani la nje, lazima mimi lazima niwepo kwenye maisha yake. Lakini pia kumekuwa kuna malalamiko, mbona wasanii wengine wakioa wanashirikisha umma na jamii, mbona nyie mnaoa kimya kimya? Tukasema kumbe shida ni kimya kimya. Haya tunaoa. Ndio tumekuja kuambia Ringo anaoa, amepata mtu wa kumstiri, ndugu ya watu. Baba yule anagobo, anagubu hatari. Yule anaweza akanuna akaanza kulia hapa.
Ringo.
Nyie hamjui ya nje. Ringo anagubu, usimuone yule baba pale. Anagubu.
Kwa hiyo kuja kwenu leo imekuwa kama mmemtuliza hivi. Kama msingekuja ingekuwa balaa.
Yani angeingia tu WhatsApp aanze sikilizeni ndugu zangu. Wewe Ringo, sisi tunamjua sisi. Kwa amepata mtu wa kumstiri, mwanamke wa kumstiri, sisi ndo wenzake, sisi ndo ndugu zake. Kama tunavyosupport majambo ya wengine, misiba, kuumwa, basi na leo tunaamua kumsupport Ringo. Kwa hiyo naombeni mtupokee. Ukiona tumekuja ofisini kwako tumegonga, hatupokee, tumekuletea kadi. Tunataka uwe pati ya tukio la Ringo kuoa.
Noma sana. Wewe ni mama wa watoto wangapi sasa hivi?
Wawili boss.
Unatamani watoto zako wakue kwenye makuzi ambayo ulikuwa wewe?
Of course, mimi kama nimekuwa napigwa na mabapa ya panga, kwa nini nisimpige na bapa la panga yule mtoto?
Mwanao.
Rangi isimdanganye, huo uzungu usimdanganye ndugu yangu. Piga vizuri tu. Yaani mimi nitamlea mwanangu kimaadili. Mambo ya bei, mami, no, mami. Yeah, nimemwambia hata babake. Tavunja umkute anachechemea. Kwa mimi mwanangu nitawalea hii hivi.
Watu wasema Pili anamficha sana mume wake bana.
Acha nimfiche, acha nimfiche.
Na ni kwa nini?
Kwani yaani kwa nini nimweke nje? Ile ni Instagram tu. Kesho wakiamua Instagram isipatikane Tanzania, imeondoka hivyo, tunabaki na WhatsApp. Wakiamua wanyanyue WhatsApp, tunabaki na message za kawaida. Kwa ule ni mtandao tu kama ilivyo Twitter na nini na nini. Sioni sababu.
Mimi nitakutafuta wakati mwingine kwa sababu leo kuna mambo mengi na watu wengine pia wanakusubiria kufanya interview. Nataka unipitishe kwenye mapito kidogo tu ambayo ushawahi kupitia kwenye maisha yako.
Mapito.
Mazito.
Mazito. Mapito mazito.
PILI KITIMTIMU.
Mapito bosi.
Yeah.
Mapito ni mengi. Kuna ni mengi, lakini baadhi ya vitu vilivyokuwa na Sasa mapito ya kufulia au mapito ya moyo?
Yoyote, mapito ya moyo, umepigwa tukio na mume, sijui umefanyaje ili kukatisha moyo, tuambie ni lipi ambalo linakukereketa mpaka leo? Yaani ukilikumbukaga tu lazima unyong'onyee.
Ah, hilo sasa hamna, kwa sababu mimi mapenzi hayajawahi kunitesa. Mapenzi hayajawahi kunitesa, sijawahi kupigwa tukio na mwanaume.
Ila wewe ushapiga matukio.
Ah, sasa ukizingua tunapigana tu.
Ulipiga tukio gani?
Hilo hata nikilisema anaweza alie. Naomba tuliache tu. Liwe si.
Tulisema kidogo na tusimtaje jina.
Sasa si ananijua, anayeongea si mimi. Sasa si anajua wewe mpo unaniongelea. Tuache kwenye matukio, sio mtu wa matukio sana.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Pili Kitimtim?
Napenda. Bro, napenda na nikishapenda nalia kama bwege. Yaani mimi napenda kinoma noma. Yaani nikipenda ni bisi. Yaani mimi ni mjinga kwenye mapenzi.
Ni kweli kwamba ukipenda wewe unagharamia mwenyewe?
Hapana.
Mbona stori zako tunazo?
Ah, wamekupa story mbaya bosi wangu. Mimi Mchaga kwa marangu na urefu huu na ninavyohangaika na vijipodozi kuweka rangi yangu hii, nimhudumie mwanaume? Ah, hapana, bado Mungu hajaruhusu. Labda baada ya miaka 50 akinipa uhai, mimi nihudumie mwanaume? Bosi. Hapana. Hapo umenikosea, naomba niombe radhi. Tafadhali niombe radhi.
Pole.
Niombe radhi.
Samahani kwa swali.
Sema samahani. Mimi nihudumie mwanaume?
Kuna ubaya gani?
Mimi na mkono wa birika.
Wewe ushawahi kuongwa?
Kuongwa? Ah, mara kibao.
Na kwa nini unakubali ongo?
Ha, kwa nini sikubali? Mimi wa kike. Hongo. Hata kwenye vitabu vya dini vimesema kwamba mwanamke ni maua bosi, mwanamke ni maua, maua yatakiwa yapuliziwe, maua yatakiwa yanukie.
Unapozungusha jicho sasa.
Nahudumiwa bosi, mimi nionge? Haiwezekani. Niombe radhi tena. Niombe radhi bwana, tutavunja kamera sasa hivi. Omba radhi.
Na kamera hata zivunjiki.
Omba radhi. Mimi siwezi kuomba kuonga mwanaume, haiwezekani.
Samahani kwa usumbufu.
Haiwezekani. Tumemaliza bosi wangu.
Tulikuwa tunazungumza na Pili Kitimtim na tumezungumza naye mambo mengi sana mazuri, lakini tutamtafuta wakati mwingine tupige mastori. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera Master Zakaria Gamondi, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.